Kama ni hizi madredi nitazikatakata. Wallahi nitazinyoa.
Babe. Azi.
Siendi mahali, siendi popote. Utaniambia nitakata hiyo M*boro kama ni M*boro inakusumbua.
Juni yako.
Hii simu inavunja, navunja.
Ngoja ngoja. Hey, simu ishavunjwa ona. Simu isha crack.
Maika.
Mimi sex worker basi. Fanya wataka.
Wallahi, huyu mtu ameniua. You are a sex what?
Hadi mamako ni
Ati mama yake pia ni client wako?
Oshaku.
Asa.
Hebu songa hivi, songa hivi, kuja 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 kuja.
Nishakufa.
Oshaku.
Fanyaje?
Meaning I'm already sick, najua tayari, niambie.
Kwani wewe unajua status ya mama yako tayari?
Pia tu.
Why? Why did you unanifanyia hivi kwa nini?
Pia
Na bado nitakurarua hii kitu mbaya, nitakurarua na nitakurarua. Mbona unifanyie hivi kwa watu?
ujinga msee, acha ujinga toka.
Hey. Relax.
Oe, bado sijampenda, nataka nimuoe.
Wacha pupa silver dema na kupenda weni vila nashinda kuku daily kameganda. Wengi mtani wanapenda kumuhanda weta na wakatajo yeni pete we chanda maniga. Wacha kumudhulumu huyu atakufanya biga. Akona kila kitu sura pia hadi mahaga. Apendi pesa zako yesi kama gold digger. Ali kutoa biga na ka kufanya wina ukao wa John Cena. Mbono sasa unamukana badan. Sio fair manze.
Wacha zako bro, wacha zako.
Sio fair manze.
Mapenzi yanachanganya, anayekupenda umwoni wa mana, nayempenda akuthamini, mbona iwe hivi?
Hey guys, my name is Meki Muish and welcome to Johncena Silver TV. Subscribe to the YouTube channel na kawaida yetu ni kama kawaida.
Vipi mambo vipi, upo kwa fresh manze, karibu tena ndani ya Johncena Silver TV na tuko bado Kitale. Tunaendelea kusababisha. Na leo sasa tuko tunatafuta couples, tuendelee kufanya loyalty test manze. So I hope tutapata na itaenda poa. So make sure umesubscribe Johncena Silver TV, ingia pale Facebook search Danmo Classic, Instagram Danmo Classic, alafu pia YouTube niko na channel tunatafuta couples. Sijui kama tutaweza kuwapata ama itakuwaje. So acha tutafute tafute tuone kama sijui itakuwaje. Leo kumekauka, yani tumekuja late kidogo. So watu wameanza kuishaisha. Camera one kuna wale pale sijui kama ni makapo. Hebu kuja, kuja, kuja na mimi. Kuja, kuja hivi. Oya, oya bro. Vipi? Kuja kidogo. Yes. Mambo.
Poa.
Mko fiti? Mimi naitwa Danmo, na wewe?
Poa.
Mimi naitwa Vera.
Vera.
Yeah.
Okay, na wewe bro?
Brayo.
Okay, mimi na work na Johncena Silver. Tusonge hivi, tusonge hivi, tusonge hivi kidogo. Na work na Johncena Silver TV na leo tuko Kitale, tunafanya kitu inajulikana kama loyalty test. Tunapatafuta ma couples, tunapiga nao story kidogo. Sijui kama mko fresh na hiyo. Kuja, nimeona mmeogopa mbaki nyuma. Mko sawa? Kuja tusonge, tusonge hapa kwa mwangaza kidogo. Mko fiti? Yeah. Tusonge, tusonge, tusonge nyuma kidogo yani. Hapo. Hapo I think iko fresh. Mnapendana. Mwachane kidogo hivi nisimamie hapa juu kama iko ketu ni kamoja na mko wawili. Mambo. So umesema unaitwa nani?
Brayo.
Brian, na wewe?
Mimi naitwa Vera.
Vera. Sijui nyinyi mna date ama?
Tuna date, tumekuwa together for some time now.
Muda gani bro mmekuwa pamoja?
2 years and a half.
2.5 years. Manze, congratulations manze. Hii generation ya saa hii ni ama hit and run manze. Kama mio 2 years and a half imekuwaje?
Actually imekuwa sawa. Nimemtrust huyu Brayo, nampenda.
Anaitwa Brayo.
Anaitwa Brayo.
Yo bra.
Brayo. See you, Brayo.
Brayo. Leo tuko na Brayo ndani ya loyalty test. I hope itakuwa fiti sana manze. I hope itakuwa fun. Hey. Manze, hakikisha umesubscribe usipitwe na uhondo. So umesema hiyo 2 years zimekuwa poa.
Yeah.
Sijui mshai fight.
Kufight, these small small arguments, but hatuja lead to fight. As in ile tu mtu ameku nini kidogo tu hivi, yani ile makosa hapa na pale.
Hizo tu small argument. Ile tu vitu normal ambazo zinakuwaga kwa mapenzi.
Normal. Yeah.
Lakini mmezi overcome zote.
Yeah, tumejaribu.
Sijui huyu Brian ni mwongo.
Actually, unajua kwa hii maisha siwezi jua.
Lakini tuseme unajua kuna zile ushaimshika akiwa anakudanganya. Tuseme kitu kama tu pale tuseme amekuja jioni nyumbani amechelewa. Ashaikupea tuseme uongo gani funny mpaka ukacheka?
Ameniambia kwamba amechelewea kazini na mimi naelewa tu kwa sababu sasa kama ameniambia hivyo na mimi na ile roho ya kuelewa.
So hiyo si uongo kama unamuelewa.
Na
Kwa hivyo Brian si muongo.
mimi ninavyomjua yani siwezi amini kama ni mwongo. Mimi namuelewa sana Brayo.
Brayo, kama mimi ni muongo.
I see.
Nyinyi wote ni watu wa kweli.
Hapo Siwezi jua lakini hajawahi nidanganya.
Hajawahi kudanganya.
Except kwa ile siku aliniambia ameweka chumvi kidogo kwa mboga kumbe.
Kumbe alikuwa amekupikia chumvi.
Unaelewa tu. Bana chumvi ni mingi kuliko mboga. Yeah.
Lakini tuseme leo mtu ametokea amesema kwa 100% unampenda, umesema anaitwa nani?
Mimi naitwa Vera.
Vera.
No.
Brayo, imetokea mtu anakuuliza unampenda Vera asilimia ngapi? Unaweza kumpea asilimia ngapi?
Mapenzi haina asilimia lakini kama ata insist 100 kwa 100.
100 kwa 100. Hajabakisha hata kidogo.
Na hata
Naona mpenda Brayo asilimia ngapi?
Kwa mapenzi yetu mi nampenda Brian. Nampenda sana 100 kwa 100. Siwezi au wacha niseme 99.9 hapo basi, wacha nitoe kale kamoja tu.
100 kwa 100. Hiyo kamoja umetoa kwa nini?
Kwa sababu sisi ni wanadamu, hatuwezi kuwa perfect kama Mungu.
Alright, so kwa hii loyalty test yetu tunakuwa na ile segment ambayo tuna make couples wana switch phones. So kisha switch phones tunaangalia activities ambazo mmekuwa mkifanya pale WhatsApp ama pale Facebook, kama tuseme pale kwa gallery, vitu kama hizo. Sijui mko fresh na hiyo?
Ni sawa tu, mimi niko fresh. Sijui yeye.
Brayo, uko sawa?
mimi siko sawa.
Kwa nini mzee baba?
Kwa nini?
Siko sawa.
Wacha tu tujaribu.
Unajua okay.
Si najua hii maneno tu lazima tujaribu, acha tujaribu.
Uko sure? Sawa.
Huwa nakubali ushike simu yake.
Simu yake. Yeah, niko free lakini kuna mahali sifiki kwa simu zake hapo kwa sababu
Ameweka password.
yeah, ameweka password.
Brayo, troll nayo. Leta simu bro.
Sawa.
Na wewe pia tupea yako basi. Tuko tuna switch phones manze. I hope hawa leo wako loyal manze. At least tuko tumepata moja ambayo inaenda fresh kabisa. So tuko Kitale, endelea kusubscribe hapo manze. Content moto zinakuja bado. Johncena Silver TV. Ni follow pia Danmo Classic Facebook, Instagram, Twitter, kila mahali pale. Uone picha moto moto. Noma sana. So Brian ameshatupea simu. Ashika. Ashika. So tuanze na nani? Acha tuanze na simu ya mama kwanza, sawa? Twende pale kwa gallery, twende kwa gallery.
Sawa.
Folder gani hapo unaishukugu sana?
WhatsApp?
Za WhatsApp.
Yeah.
Twende kwa WhatsApp basi. Za WhatsApp ndo hizi.
Yeah, ni picha za kanisa tu, picha za kanisa tu.
Za church church. Na mamimu.
Yeah, na mimi, ni mabeshi zake mama dem tu. Ni mabeshi zake mamanzi tu. Yeah. Sio ni kitu kingine hapa.
Hebu twende kwa ile folder inakuwaga imeandikwa amesave kutoka Facebook, ndo hizo WhatsApp images zingine. Hebu fungua.
Yeah, mabeshi zake tu.
Hapa hakuna kitu kwa WhatsApp yake, yani huyo ako clean kabisa. Hope mnaona.
Yeah, mko loyal.
Ako tu na ma girlfriend yani sijaona hata picha ya mwanaume hata moja. Hebu onyeshe. Unaona? Hakuna. So, tutafute folder nyingine. Twende kwa folder ile amesave picha kutoka Facebook. Hapo pia.
Madem, chakula. Anapenda kupika huyu.
Amesave picha za chakula, chakula pale nini nini. Bana, na zake tu. Haya. Wapi tena bro? Folder gani?
Labda tuingie WhatsApp, tuingie WhatsApp.
Twende WhatsApp.
Yeah.
Mbona unataka WhatsApp?
Yeah, anadhani huko kuna siri, wacha tujaribu pia.
Huko ndo.
Twende WhatsApp, twende WhatsApp basi. Hakuna siri WhatsApp.
Mi sifichi kitu. Manake simu yangu haina password.
Right, twende WhatsApp.
Sawa. Na iko na password.
WhatsApp iko na password. Simu ndo ina password.
Simu ndo haina.
Amesema simu ndo ina password.
WhatsApp ni simple, si umeona hata nilikuonyesha, kwani ulisahau nawe?
Ah, ni sawa, ni sawa.
Ah, nasahau haraka sana.
Hebu search hapo hivyo I love you tuone. Italeta watu wangapi? Hapo ndo unaweza kuta ma assistant wako hapo.
Ah.
Brayo.
Mamake.
Umeona Brayo au Brayo ndo wewe?
Mimi ndo Brayo. Babu umenisave na jina.
Nimeona Brayo.
Kuna Brayo wawili hapo.
Okay, so ni Brayo mgani kwa mwambia love GDP ni yangu. Mimi umenisave na jina.
Oh, actually ni Brayo, nimesave hivyo tu juu napenda.
Mbona?
Si
Ungenisave hata second name, umenisave aje na first name?
Brian, just forgive me about that. Small nitarekebisha.
Mwambie uta rectify. Hiyo ya jina ina shida.
Kwani wewe ni lesbian?
Kwa nini?
Hao wote ni mamanzi, sio ni Charlie?
Hapana, si wako hapo wanaume, kwani hauoni majina?
Kuna hii imeandikwa
Hawa no,
Kwa
Johnny, Johnny.
Johnny ni brother yake.
sababu
Johnny ni brother yake.
And brother. Ah.
sasa pia kuna schoolmates hapo. Sasa
Ama schoolmates wako wote nawajua, una angalia hao watu wote wameambia I love you.
Uko na chat ya mtu mmoja tu ya boy.
yeah, mi chat na boys mostly because my marafiki zangu ni au ma boys, but I don't have anything to do with them. I don't take their numbers just like that. Yeah.
So madem ndo una chat nao sana.
Madem kuna vitu mingi watu tunashare kama group discussions hivyo. Hata most of my classmates are girls. You see my course is just
Hebu search nimefika. Tuone hapo kwa nimefika pia unajua. Hai.
Hii ni yangu.
Hii ni yako.
Alikuwa anasema amefika, nilimuita Mola kuja tu shop.
Ah.
Yeah. So
Kwani umefika tu kwa Brayo peke yake? Ufikagi mahali pengine.
haja hide any chat.
Wow.
No, haja hide any chat.
Wapi tena unashukungu?
Kwa call logs unajua anaweza kuwa anafuta calls eh.
Na twende kwa call logs eh. Anacheza na simu. Eh, twende kwa call logs tuone mzee baba. Tuko tunaingia kwa call logs tuone inakoaje. I hope huko pia niko clean manze. Oi, first half bado tuko clean manze. First half
Hebu nipeleke call logs zako hapo.
ametupeleka moja kwa moja hadi kwa call logs. Hiyo ni 607, hiyo ni number.
Hii ni namba ni
Hiyo namba nilipigiwa na namba mgeni actually, sikujua ni nani.
Hata ilikuwa missed call.
Hata sikujua ni nani, sikumuuliza kwa hivyo.
na hii si ndio ile namba ilipiga tukiwa na sasa zile hukushika.
Yeah, kwa sababu sikujua ni nani. Sasa nataka anipigie.
Si ungeshika ama ungeniambia nishike.
Alikata, aliflash na wakati huo sikuwa na credit.
Daddy,
Babu, unajua babu?
babu nani?
Babu ni nani?
Babu ni grandfather.
Oh, babu ni grana. Oh, babu guka, si ndio?
We, na si huku kao tunaongea naye 1 hour.
Yeah.
Mbona unaongea na mtu 5 seconds?
Alikuwa anajaribu kunipigia simu, yaani credit yake ikaisha kabla hatujamaliza. Sasa
Ah, lakini we bro pia unafuatilia kwani vitu gani hizo?
Ah, sawa, ako clean.
Twende kwa huyu ako clean manze. We, tuombe Mungu hiyo bra pia ako clean manze.
umeniamini? Yeah, sipendi nakuwa
Ah, lakini sasa sijua ako faithful, hakuna haja tupitie yangu.
Eh.
hapana, wacha tu
Babe, sio mimi.
Kama
yes, nakuamini but unajua sasa mimi nimekuwa open nikakuonyesha hii simu yangu. Sasa kwa hivyo wacha tujaribu na hii yako pia.
alright, acha tupite yake pia. Haijajilock.
Haijalock, nilikuwa nimeishikilia.
Oh. Ah, wewe fungua mwenyewe usiseme oh, ah, Danmo sijui nini, kina John Silver sijui wako na nini.
Oh. Sawa, kwa hivyo tunaanzia wapi?
Twende gallery basi.
Gallery, gallery. Kwa photo zao.
Twende kwa photos. Hebu twende zile za WhatsApp. Si alitangulia kwa WhatsApp, finya not now. Oh, si update.
Oh, sorry.
Naenda not now.
Not now. Hapa kuna mtoto.
Huyu mtoto unamjua? Ongeza brightness. Huyu jamaa anatufunika macho na anaweka light chini sana. Yo bra, tunaona huyu mtoto ni wenu.
Huyu mtoto namjua. Tulikuwa naye kwa event fulani nikaona huyo mtoto. Kwa hivyo akamchukua picha na mimi nikakubali.
Oh.
Yeah.
Alichukua picha ya mtoto.
Kwa hivyo unajua ananiambia babe natamani mtoto. Kwa hivyo siku moja we are looking towards. Yaani tunaenda kupata mtoto wetu pia sisi.
Ehe, acha tu hope Mungu atasaidia.
Alafu hii ni picha yake. Yeah, napenda sana siku moja nitamzalia. Hii ni picha yake. Ah, hapa naona picha kidogo hivi ya msichana, sijui ni mama au hebu tuone.
Twende kwa zile zenye eh? Huyu ni nani? Acha tumzoom.
Ah, ni msichana.
Yo bra, huyu ni nani? Wewe onyeshe huyu ni nani yo bra?
Babe, uni ule madhani nikwambia alinipatia job.
Ah, lakini si huyu ni si madhe vile but
Yeah, ni makeup, pesa, kuna pesa.
alikupatia job.
Yeah.
Sawa.
Ngoja.
Ono ile alikuwa anataka dere.
Na bro hapa hivi mko wapi? Hii nyumba. Si hapa ni kama mko mahali kwa nyumba tu mtaani.
Yeah, hapo niko wake, hapo niko wake, yes.
Kwake, kama kupata kazi naenda kwake pia.
Sina mdrive, mimi ni personal driver wake, babe.
Sawa.
Oh, bro wewe ni dereva.
Yeah, I'm driver.
All right. Na huyu
Ah, na huyu si mimi, huyu ni nani mmesimama naye vizuri hivi?
Au ni sister yangu mazee.
Sis.
Au ni tusimama kando kando.
Ah,
hawajashikana.
yeah, ni sis, huyu ni sis ni law. Hawa nawajua.
Mama siku hizi.
Ah, lakini huyu si huyu naye.
Huyu ni sizi yako bado?
Aziun kazini yangu.
Kazi. Sawa sawa.
Nilimutisha pic ni kitambo tukionana naye. Babe, lakini sasa si Si uachie hapo.
Twende kwa folder nyingine. Tuachie hapo.
Si mi sijasema tuachie hapo, nimekuachia soma hivyo.
Tuachie hapo bro. Picha yako imejaa mapicha ya mademu.
Atajam bure.
Lakini babe, mbona uko na picha za watu wakiwa wameonyeshana makalio haga hizi?
Mare langu nyinyi madem mazee. Hiyo ilitumwa kwa group. Si ni picha za WhatsApp hizo? Yeah, ilitumwa kwa group babe.
Ilitumwa kwa group.
Lakini sasa babe, sawa.
Twende WhatsApp tuone hizo group basi. Si ndio bro?
Ni sawa.
Eh?
Ni sawa, ni sawa.
Twende WhatsApp tuone hizo group.
Si ni kwa group tu.
Inaitwa je group?
Inaitwa The Kitalians Favorite.
Huko ndo anatuma hizo. Hebu search the Italians favorite.
The Kitale any group
Acha nikuonyeshe.
Tuonyeshe. Uko na WhatsApp mbili bro.
Ah, niyo moja tu bro, niyo moja tu.
Hii imekuwa na group tatu.
Niyo moja tu.
Hii ni tofauti.
Niyo moja tu. Ndio hii hapa, ndio hii.
You know what? Hii ni happy birthday Vini.
Ah, ni kama nilileftisha hiyo group. Sikuwa nimeona by the way.
Haya.
Ah, nilileftigi, nimekumbuka nilileftigi nika delete. Juu nilianza kuona ameanza kutuma picha za ufala hapo, so
Ukaidelete.
uka delete.
Sawa, hebu acha, usijali, usijali madam. Huyu da yake ni kidogo, lakini nimeona uko na WhatsApp mbili bro. Pitia gani?
hiyo ingine ni ya biashara, hiyo ingine ni ya biz.
Ah, twende kwa ya biashara basi. Si ndio?
Sawa.
Twende kwa ya biashara. Haya. Tusearchie hapo hivyo I love you tuone italeta kina nani. Kama kina Vera wako pale, wako wangapi?
Love you.
Hebu fungu hivi, oh, ni Vera. Mama Jessica ni nani? Hebu fungua hii chat.
Ah, na mama Jessica hapo naona I love you babe. Ah, lakini babe, si umesema
Mama, okay, Jessica ni ex wangu. So ni siangalie tarehe ilikuwa lini.
Mama Jessica ni ex wako?
Jessica ndio ex wangu, alikuwa atumia namba ya mamake bana.
lakini
Oh no, mama yake anakwambia I love you.
Ni Jessica alikuwa anitext na simu ya mamake.
acha tuone ni tarehe ngapi kwanza hapo.
Ona babe.
Leo ni
Kuna angalia hao mama ni wengi wameniambia
Hapana, wait, ngoja.
21, tarehe 21 Oktoba.
Na Oktoba tarehe 21, si ni juzi? Hii ni ya juzi babe, hebu nieleze.
Ni juzi.
Yeah, aliniambia, sina mimi hata sikurespond.
Hebu ngoja ngoja twende chini.
Alisema tu I love you, mimi nikaachia hapo.
I love you. Alafu Yobra anamwambia hii ni gani? Ati si we meet up later today. Yobra anamwambia sawa, joint gani? Mna meeting joint gani?
Okay, ni msee anapenda privacy, so organa hapo tulienda commit Saros tu. Yes.
Kwa restroom.
Ah, zi.
Wapi?
Ah, babe, siongee kitu yenye iko nataka kuelewa hebu.
Ni Saros aliniita hapo, hata si Saros ndani, ni opposite hapo Pekunde, tulikuwa tumeenda kula nyama choma msee.
Sasa hapo mimi unanipeleka pale nyama, ulinipeleka wapi mwisho?
Si mimi nilikuwa napelekana, ni mimi nilikuwa napelekwa.
Ulikuwa unapelekwa.
Juu tunaenda kumeet tuongee biashara.
Ukapelekwa ukakula nyama choma.
Hebu
Hazina.
Yeah.
tusomee ya bro. Hebu tusomee hii reply yake after so amemeet.
Lakini
Naona hapa majioni.
I miss you.
Ati I miss you already.
How? Missing who?
Ni mimi nimetext hivyo.
Ati I miss you.
Okay babe, ona tuache hizi maneno. Si unaniamini?
Okay babe, lakini si mimi nakuamini na umeona kila kitu changu.
Si unaniamini?
Mbona nisimalizie hivi hii story juu sasa?
Cheki hivi tutakosana tu bure babe. Hizi ni biashara nafanya, achana nazo.
Hapana, lazima niendelee kupata story wewe, ngojea. Mi siwezi kubebibia bibiana hapa na wewe kila sana. Maybe we are not trust you don't I don't trust.
Bro, ushaanza kumumiss na mmekuwa zaros.
Mbona una deny? Mbona ona, hebu angalia wewe. Sijui. Let's hook up tomorrow. Hi.
Ati let's hook up tomorrow.
How? Eh, tomorrow.
Tomorrow ilikuwa siku gani hapo?
Ilikuwa
Si ilikuwa Sunday tulienda church na wewe.
hapana, haikuwa Sunday. Leo ni lini?
21st ilikuwa lini?
21st. Leo ni tarehe ngapi? Haya tuangalie.
Leo ni 23rd.
Leo ni 23rd.
Alafu hii message
21st ilikuwa leo, kama leo ni 23rd, jana 22nd, juzi.
Tulienda church na wewe jana. Mimi hakuna place nilienda kukutana na mama.
after church.
Ilikuwa Thursday.
After church tulienda nawe hao.
Twende fanya aje, enda kwa most recent chat. Hebu swipe hivi, twende kwa zile za leo. Za jana, si ndio? Jana ilikuwa Saturday, Friday. Za Friday.
Cheki, achana na hiyo phone tu.
Kuna hii hapa
Ona babe,
Ndio
anasema, hebu ngoja.
cheki.
kuja
Ati kuja na umake sure umebeba nini CD.
kuja.
Bro, ilikuwa CD ya?
Ya movie anapenda kwenda always.
Don't, hapana, usinicheze ufala babe, usinibebe ufala.
Babe.
CD, what CD ni nini?
Ngoja, wanaenda kwa joint na CD ya movie. Huko si wanakwaga wamewekea
Au Kenny Blank alikuwa anataka kuchukua nini software za computers yake hapo.
blank. So umemreply anasema ngoja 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 ndio hii.
Sawa, wacha unibebe hivyo, tuendelee kubebana ufala hapa.
Amereply amesema cheki down.
Wewe ni nini mzee?
Hakuna cha hiyo, ngojea, tulia.
Amereply anasema ati sio ati ai CD ya nini? Mimi nataka leo nyama kwa nyama.
Oi, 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 mimi kuisha. Nyama kwa nyama.
Bro, nyama kwa nyama. Nyama kwa nyama CD blank.
Nyama kwa nyama. Hebu nieleze, kuja twende uniambie vizuri hapa.
Ilikuwa lazima usome hiyo kitu.
Nyama kwa nyama. Flesh.
Babe, cheki ona. Nimekwambia achana na hii simu, achana na hii
Ai, hapana, hakuna cha hiyo. Ngojea kwanza nimalizie kusoma hii text.
simu, si ni yangu.
Ni yako, yes.
Achana nayo basi.
Siwezi acha hii simu. Wewe si umeangalia yangu kamaliza. Sasa hapa hapana, huwa simeandikwa.
Nitajuaje kama umefuta? Cheki.
Ngoja tumalize hapa, tumalizie hapa. Nyama kwa nyama. Napenda hiyo dick yako.
Ati anasema aje?
Ati nyama kwa nyama. Napenda hiyo dick yako. Na kai babe, come, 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 see this. What is this? Hebu isome watu wasikie.
Sasa ni nilikuwa text. Sisi ilikuwa wrong text.
Hapana, wewe isome wrong text.
Nilimuuza angalia hapa, nilimuuza kani yangu akasema si hiyo. Achana na hii kitu.
Wewe hapa hapana, hapana, hakuna cha hapa wrong text.
Ona. Cheki, enda back. Hii kitu
No, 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 it can't be. Mi vile nimekupenda hivyo na kutrust hivi kwa simu yako, imeandikwa kwa simu yako.
ni ame text, si mimi nilimtext.
Kama ni hizi madredi nitazikatakata, wallahi nitazinyoa.
Babe, babe. Cheki.
Kama ni hizi ndio nitazinyoa.
Leta simu yangu. Leta simu yangu.
Hakuna sikupi, sikupi, tunaendelea. Sikupi.
Acha ufala. Leta simu yangu.
Sikupi. Unanichukulia aje? Mimi nakupenda 100%.
Ni sawa.
Alafu ni nini yenye sikupi?
Bro, nini upewi?
Ehe, ni nini yenye sina? Hebu angalia vizuri.
Hebu muonyeshe atuambie nini ana?
Ni nini hiyo?
Nini ana bro?
Ama ni sura? Si ulinipenda nikiwa na hiyo sura?
Cheki.
Ah, hapana, bala isitoshe. Isitoshe huyu si hata rika langu, ni mama. Ni mama yangu wewe, huyu rika ya mama yangu.
Babe. Babe, nisikie, nisikie, nisikie.
Ngoja. Alafu tena huyu ati kwa sababu ameapply makeup au mimi na mimi hii sura yangu mbona hapana, siwezi kuwa fala mpaka nijue.
Acha kuwa fala. So nadhani ile TV nimebuy nilitoa pido.
Ah, mimi sinajua unafanya kazi, uliniambia unafanya kazi. Kwa hivyo ni kazi gani?
Juu kazi ya udereva inaweza nipatia pesa ya kubuy screen kaya hiyo.
Hapana. You are just a driver. Wewe ukweli.
So bro, nani? Nani alikupea pesa?
Si ni mother, hata mamake unipatia gado.
Haya basi tueleze. Ni sawa, sikatai. Basi na hii nyama kwa nyama inakuja aje?
Uni client lazima ni
Hapana, nielezee vizuri wewe.
Ni client, lazima msatisfy nyama kwa nyama bro, ama inakuwaje?
babe. Si ndio, wewe unaelewa. Alafu
Ati anaelewa. Anaelewa nini?
sasa nataka kunipiga. Tuchafuane.
Nitakupiga na nitakukanyagia hapa.
Tuchafuane sasa.
Ah ah, haiwezi kuwa hivyo. Kwanza unielezee, utanichafuaje na mimi ndio nimekupata na makosa. Umepata makosa ngapi kwa hii simu yangu?
Chill, ona chiki. Hiyo ndio business nafanya, sawa? Mimi ni sex worker basi, fanya wataka.
Walai, huyu mtu ameniua. You are a sex what?
Hadi mamako ni client wangu, yeah.
Sex worker.
Mamako ati mamake ni nini?
So angalia, angalia DP ya
Chai, I'm dead. Nimekufa.
Ngoja ngoja ngoja.
Mama Jessica nione.
Uko na namba ya mamako hapo?
Yaani nimekufa. Unaniua wewe.
Hebu search namba ya mamako tuone.
Namba ya mamangu hadi. Hana.
Ati mamake pia ni client wako?
Ndio. Afu usiniulize hizi vitu, unasikia?
Hey. Lakini bro, si wewe mwenyewe
Mimi
Nitafanya nini jamani?
umesema.
nitakubomoa msee, chill.
Nitafanya nini? Hapana, kuna cha kubomoana hapa. Utaniambia unabomoa mimi ama yeye? Utanijua wewe.
Simdate basi kama mnataka.
Tuna date na wewe ndiye mwenye makosa hapa.
Umesave aje mama? Umesave aje mamake?
Ah, si Mama Jessica kwani?
Nitafutie Mama Jessica.
Mama Vera.
Si uangalie DP uone kasi.
Hai.
Ah.
Ulitaka niseme Mama Vera ndo juu eh?
Umenimaliza, umenimaliza, umenimaliza.
Hebu tuangalie DP.
Umenimaliza.
Cheki
Ah, leta leta hapa.
mnadai aje nini?
Nataka tumalize hii story, hebu njoo.
Chopala.
Yaani mimi nakupenda hivyo, alafu ukuje unifanyie hivi.
Bro.
Chiki ona babe, babe.
Ngoja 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 ngoja.
Hapana, cha hakuna kunibebebwa hapa please.
Hebu tuone, leta tuone, leta tuone.
Mimi hapa someone is going to.
Wewe tuende kwa DP.
Mimi utanibo, unasikia?
Sitakubo, unaniambia hivyo mbele ya watu.
Uno mamako.
Sitakubo.
Uno mamako.
Sitakubo. Hai. Kwa nini unifanyie hivi? Kwa nini?
Ona.
Bro.
Brian, Brian.
Tusiaibishane, tusiaibishane.
Bro.
Tuwezi abishana. Wewe niambie ni nini yenye sikutoshe.
Ona babe, cheki tulia.
Niambie, just tell me. Niambie.
Ni do hauna.
Ni do sina.
Ni do hauna.
Na mbona uko kwangu?
Sina job.
Mbona hakuna saa hiyo? Wewe niambia, wewe unitaki.
Niache mimi hadi sikutaki. Ah, mimi sikudai.
Wewe mimi sitaki mambo yako.
Ah ah.
Ushanipea ugonjwa basi najua.
Hakuna chiki zuishi mimi sikudai
Ah, unifanyie hivi kwa nini?
Songa hivi.
ya toka.
We Brian, njoo ngoja, kuja, kujeni, kujeni kwanza, kujeni kwanza.
Sikudai. Nini pia na wewe? Mimi sidai hizi story.
Ah, ngoja ngoja, kuja tumalize.
Nataka huyu mtu aniambie kwa
Ngoja.
Nipe tenje yangu msee.
nini tunaenda we are going to deal with.
Toka. Mimi sikudai ya toka.
Hapana, sitaki kujua.
Ngoja ngoja. Hii ni jacket ya nani?
Wewe achana na hiyo jacket. Jacket haikuwa kwa hii mambo.
Acha niwabebe basi, acha niwabebe. Ngoja, relax, relax bro.
Utafanya nini? Si nipige. Nipige. Nani ako
Relax.
Wewe nini mbana umanzi?
na makosa hapa?
Eh?
Unaweza nifanyia hivi?
Unataka nikufe kesho?
Hauna do msee. Si uniache basi.
Sasa kama sina do.
Si uniache.
Nikuache kwa nini? Si ulinitafuta kama sina pesa hivyo wewe.
Toka msee. Mimi nitakuchafua.
Chafua, chafua.
Kujeni hivi, kujeni hivi bro. Tulia, eh?
Chafua. Siogopi kitu. Kama ni ugonjwa ushanipa najua au mashuga mami wako.
Juu yake nikiwa mgonjwa.
We labda ni mgonjwa toshani. Hebu tutaenda kesho unielezee vizuri acha nipatikane nimegonjeka.
Chekifanya aje? Enda upark. Utoke hata sikuji kwa nyumba sikia.
Utaenda wapi?
Sidi phone.
Utaenda wapi?
Ngoja bro, ngoja.
Hii simu inavunja, navunja.
Ngoja, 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 usivunje, ngoja.
Navunja hiyo.
Ngoja.
Hiyo navunja na utanifanya nini?
Eh. Eh.
Hey, hiyo.
Ngoja, ngoja. We mtu amshikie hii jacket kwanza.
Navunja.
Eh.
Niangalie na kutoa hizo macho zako wewe.
Eh, eh, ngoja nimuokote laini zake hapa.
Cheki mimi sikudai tena. Nilijua tu ni mchawi. Ingie.
Mchawi, mimi ni mchawi. Nimekuwa mchawi mbele zako sasa.
Shika hii laini, hii laini ni za nani kwanza?
Nimekuwa mchawi. Wewe tu weka hizo laini huko nitajua baadaye.
Mtu amshikie hizi laini kwanza.
Sina ufala, hakuna time ufala hapa.
Unaibisha na mbele ya watu. Mbele ya wasi.
Uko na nini nyawa mama anakupendea?
Wa.
M*boro.
Akwenda huko na
La.
Ngoja, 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 ngoja.
mboro zako muone mwenyewe. Sitaki maneno yako.
Wewe ishia kanyaga.
Ngoja Vera. Eh, simu ishavunjwa ona. Simu isha crack.
Na itavunja bado itavunjwa.
Ngoja mshikie hivyo. Mshikie hivyo.
Mimi sidai stori zako.
Nitavunja na
Sidai stori
Hiyo simu
nitamalizia.
zako, unasikia?
Stori zangu sidai.
imezima.
Mimi sidai
Hebu tuone.
Ushanimaliza.
ndio kumaliza.
Umenimaliza.
Enda upime uone kama ni mgonjwa msee.
Wa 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 wa. Haijazima.
Umeniua wewe, umeniua.
Unajua password yake?
Sijui hata password yake hapo.
Hebu nipate mjinge hiyo phone.
Ngoja bro, ishavunjika. Ndio tuone kama ina touch bado. Fungulia.
Fungua simu tuendelee.
Wewe na wewe uzilete hizi story hapa. Chiki msee,
Hapana, mimi
Eh, bro.
toka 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 azi.
hakuna cha siendi mahali, siendi popote. Utaniambia nitakata hiyo mboro kama ni mboro inakusumbua.
Juni yako.
Nitaka sini yangu, si mali yangu, wewe si mali yangu. Si ulinipenda hivyo hivyo.
Ulisikia wapi?
Umesema kesho unampeleka kupima kwanza.
Nitaenda kwanza nipime nijue kama ameniua namuua huyu huyu. Before nikufe ndiye nitamuua. Tukufe wote. Si ushaniua? Ushanimaliza.
Bro, usifungue tuone mashuga mami ni wangapi.
Utanyamaza.
Ni nini unaniangalia?
Bro.
Fungua simu.
Fanya aje wewe ishia.
Eh?
Mimi sikudai.
Sitoki hapa. Tulikuwa sitaki kujua hata Mungu labda ndiye alitupitisha hapa nikaonekana.
Mimi sikudai, unasikia?
Sasa ningejua aje hayo. Ungenimaliza tu, ungeniweka kwa kaburi ya mapema wewe.
Wewe ushakufa.
Sasa
Hebu songa hivi, songa hivi, kuja, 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 kuja. Eh?
nishakufa.
Wewe ushakufa.
Fanyaje?
Meaning I'm already sick, najua tayari, niambie.
Si ndio? Wewe ushakufa.
Kwani wewe unajua status ya mama yako tayari?
Hapana, ako na sugar mami wangapi? Si nimeona ule wa kwanza pale hivyo, nyama kwa nyama. Alafu ndo nikakuja kaniambia
Wewe ni mamako.
Wewe ni bro.
mamangu ni mgonjwa already.
Anasema wewe ni mama yako, uliona chat yake ya nyama kwa nyama.
Hui.
Kwani una date mama na mtoto bro?
Mimi si mdate, ni biz msee, ni biz. Mimi ni escort.
Sasa hii business mbona hukunielezea?
Hey.
Si uende kama unataka, si uende. Si unajua beshe zako kwa hapo nitawakatia tu.
Why? Why did you unanifanyia hivi kwa nini?
So jifanya emotion hapo vile umeshinda ukinirarukia hapo.
Na bado nitakurarua hii kitu mbaya, nitakurarua na nitakurarua tu. Mbona nifanyie hivi kwa watu?
Ujinga msee, acha ujinga toka.
Leo kitaumana hapa kwa hii barabara.
Ngoja ngoja nimuokotee vitu yake. Aseme Danmo alikuja
Bana
Pigana,
kunichapa.
msee, toka.
kuja kupigana, kuja tandika.
Mimi vaa.
Moja. Na hii it's a police case na unafaa wajue.
Uende ukufe huko msee.
Hakuna sikuachi.
Uende huko.
Sikuachi.
Hey. Relax madam, madam. Eh? Sasa tutafanyaje? Hmm? Eh? Madam.
Na vile mimi nimempenda kwa yote hayo.
Eh?
Mbona hajai nielezea kwa nini anafanya kazi gani hata ningeelewa.
Eh? Naona ameenda. Hmm? Tufanyeje? Turudi pale kwa Mwangaza tuongee tuone inakuwa.
Jamani mimi nitaelezea nini watu?
Mnaishi wapi? Eh? Relax, relax. Eh? Easy. Eh? Hey, jamaa mpotelea huko hivyo kwa giza. Kuja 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 tumalize tu tuone vile tunamaliza hii maneno. Sasa unaona tufanyeje? Eh?
Mimi nimekufa.
Kuja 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 tusonge tusonge tusonge.
Sijui hata nifanye nini.
Eh?
Mimi msiniulize maswali mengi kwa maana sijui nitafanya nini.
Hmm? Eh? Kwani ilikuwaje, yani walipatanaje na mamako?
Sijui, sijui. Mamangu mimi najua pale yako kwa nyumbani. Sasa walikutana kivipi? Sijui na siwezi elewa.
Hmm.
Mimi nakufa. Nimeisha.
Anasema mamako ndiye alimpatia pesa ya kununua TV sijui jana ama juzi.
Na sasa kama mamangu alimpatia pesa na anasema mimi sina pesa shwali hao.
Hmm.
Hebu nielezee nani mimi sijui. Sijui na sielewi, siendelei kujua.
Wow.
Wow.
Huyo ameniua, ameniua, amenizika mapema tayari. Unaona? Sasa yeye labda ndiye alipelekea mamangu huo ugonjwa, alafu sasa pia amemgonjesha tena mara ya pili. Huyo. Niangalilia hapo kama chokora.
Madam, kuja. Sasa tufanyaje? Unaendaje? Kuja.
Nakuja nini sasa? Ni nini Tunasort nini?
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Eh? Si huyu jamaa angeenda angaliwe tuone vile tunamaliza maneno vizuri.
Akikubali mimi hata sijui kama naenda kumwangalia. Mimi naenda kubeba vitu zangu saa hizi, naenda nikufia mbele kama ni hiyo ugonjwa iko itaniulia huko mbele. Lakini nikimpata huyo nitamuonesha. Hiyo ni mwanzo tu.
Wow.
Hanijui mimi vizuri na bado tunaenda, atanipata kwa ile nyumba. Sasa ameniambia niende nibebe, sipaki chochote kwanza mpaka afike.
Sasa ameenda nyumbani ama ameenda wapi?
Mmoja yetu atajaribu, atamwaga damu pale.
Lakini I don't feel kama ni kitu poa uende saizi kwa hiyo hao vile situation ziko.
Sasa nifanyeje? Nifanyeje?
Ungetafuta place hata kama ni kwa relative mali unaweza enda kutulia, alafu mtafutane hata kama ni kesho. Kama at least kama pressure imepunguka kiasi.
Ni sawa vile unasema.
Uko na relative any within uende tuseme utulie kwake then kesho uone vile unafanya maneno.
Niko na best yangu hapa town karibu, sijui kama ako, pengine nimpigie simu.
Sawa. Alright. So kameumana hivyo manze. Utampigia sawa? Hiyo tutamalizia baadaye manze. Mmeona vile kameumana manze. Boys anakula kuku na vifaranga manze. Mnasemanga Kanairo ni kubiad lakini wah, Kitale pia kumekuwa kubaya pia manze. Anakula kuku na vifaranga. So nitaona tutajaribu vile tunaweza sisi kama Johncena Silver TV tuone vile tunaweza tafutana na hawa wasee behind the cameras, tuone vile kama ni kutokana watokane in a peaceful manner. Juu after all manze ni society na ndo tuko hivyo yani. Tutaona vile tutasoti maneno. I'm your host Danmo Classic, make sure umenifollow, subscribe kila mahali, itakuwa fresh. See you next time manze.
Hey guys, my name is Meki Muish and welcome to Johncena Silver TV. Subscribe to the YouTube channel na kawaida yetu ni kama kawaida.